Kishki TV, nuru ya dini yako.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Thumma assalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahji ila yaumiddin wa ba'd. Ndugu mtazamaji wa Kishki TV, ahlan wa sahlan wa marhaban bik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni kipindi kinginecho tena cha darsa ya Bulughul Marami, na leo tukiwa ndani ya mwendelezo wa somo letu hili la ahadith min adillati al-ahkam min kitabi Bulughul Marami, tuko katika mwendelezo wa hadithi nambari 63, na biidhnillahi tabaraka wa taala tuanze sambamba mimi na wewe kuisoma hadithi hii kama ilivyo kawaida yetu, huisoma matini ya hadithi na kuitarjama kwa lugha ya Kiswahili na kisha kuifafanua hadithi kuanzia daraja yake na maneno mageni yaliyotumika ndani ya hadithi, na kuingia kwa ufupi kabisa kufahamu ahkamu mbalimbali zilizoelezewa na hadithi, na kama kunayo khilafu ya wanawachuoni huwa tunadokeza kwa muhtasari sana. Moja kwa moja tusome. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa rahimana jami'an. Wa an Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu qala kuntu rajulan madhaan فأمرت المقداد أن يسأل النبي صلى الله عليه وسلم فسأله فقال فيه الوضوء. متفق عليه واللفظ للبخاري. Kutoka kwa Ali ibn Abi Talib, raza Allah ziwe juu yake, anasema Ali, nilikuwa ni mtu mwenye madhi mengi. Kuntu rajulan madhaan, nilikuwa ni mtu mwenye madhi mengi, ay ni mwenye kutokwa na madhi kwa wingi. Fa amartu almiqdada, nikamwamrisha rafiki yangu Mikidadi, an yasala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwenda kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fasalahu, akamuuliza kunako na hukumu ya kutokwa na madhi. Je, huyu mtu anapaswa kukoga? Je, huyu mtu anapaswa kuchukua udhu? Au huyu mtu hana chochote ambacho anakifanya kwa sababu madhi hayana hukumu yoyote? Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwambia fihi lwudhu, kwa kutokwa na madhi basi huyo aliyotokwa na madhi anabidi achukue udhu. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii ukiambiwa muttafaqun alayhi iko kwa Bukhari na Muslim. Wal lafdhu lil Bukhari, ijapokuwa matamshi tuliyosoma hapa yako kwa Bukhari. Maneno mageni yaliyotumika katika hadithi hii, rajulan khabaru kana wa madhaan sifatu rajul. Rajul ni khabari ya kana, lakini pia madhaa ni sifa ya yule mtu. Madhaa bifathi lmim wa tashdidi dhal almujama. Neno madhaa kwa kuweka fath mim na kuiweka shadda harfu dhal ambayo inayo nukta, thumma alifu mamduda, kisha ikafuatiwa na herufi alifu ambayo ni ya kusimama. Min siyaghil mubalagha, ni katika sentesi za kusisitiza na kutilia mkazo anachokiongea mzungumzaji.
Min kathrati lmadhi, kuonesha kwamba huyu ambaye anazungumza anasema kwamba yeye anatokwa na madhi kwa wingi. Walmadhi bifathi lmim, neno madhi kwa kuweka mim fatha, wa sukuni dhal, na kuweka sakina harfu dhal almujama yenye nukta. Wa aidan inaweza ikawa almadhi kwa kuweka mim fatha na dhal ikawa na sakna bila ya fatha wala shadda. Wa aidan bi kasri dhali almadhi, kuntu rajulan madha, imekuja kuntu rajulan madha au almadhi au almadhi. Wa tashdidi liya, ya ikawa na shadda. Jamuhu mudhi, mudhai, wingi wake ni mudhai. Wa mudhayatun, na inaweza ikawa mudha au mudhayatun wa mudhaa. Hili lote au hizi aina zote ni aina za neno hili linaweza likanyambulika na likatoholewa kwa kuja katika sura hizi. Waqala fi sihah, na imesemwa katika sihah, qala al-Azhariyu alwadi walmadhi walmani mushaddadatun. Neno alwadi, walmadhi, walmani, maneno haya yote yanayo shadda. Qala Abu Ubaida almani mushaddada, neno mani lina shadda. Wal akharani mukhaffafani, na almadhi na alwadi zimewekewa takhfifu pasina shadda. Wa hadha ashhar, na muundo huu wa haya matamshi ndio mashuhuri zaidi. Walmadhiyu maun abyadh, neno madhi ni maji meupe, lazijun raqiq, yenye ulenda ulenda na pia ni mepesi. Yakhruju inda almulaaba, yanatoka pale ambapo mwanaume na mwanamke wakicheza. Wanahwuha, na mfano wa vitu kama hivyo, kutamani na vinginevyo. Wa khurujuhu min majra albauli, kutokea kwake au njia ya kutokea haya madhi yanatokea njia ile ile inakotoka haja ndogo. Min ifraz alghadad almubalagha. An yasala, nimemtuma Miqdadi akaulize. Ai bi an yasala, nikamtuma akaulize. Fa an masdariya, neno an ni harfu masdariya. Ai amartuhu bisuali rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, nimemwamrisha Mikidadi akamuulize Mtume wa Allah, rahma na amani ziwe juu yake. Mtume akamwambia fihi lwudu, jumlatu ismiya. Neno hili ni jumlatu ismiya, alwudu ism, lianna alwudu mubtadaun muakhar. Wudhu, neno wudhu ni mubtada iliyocheleweshwa. Wa qawluhu fihi khabarun muqaddam, ni khabari iliyotangulia. Sasa tuje fiqhi na ahkamu mbalimbali tunazozipata kupitia hadithi hii ya Ali bin Abi Talib na rafiki yake Miqdad. Anna khuruja almadhi yujibu alwudu. Hapa tunapata kutokwa mtu na madhi, iwe mwanamume au mwanamke, kitendo hicho cha kutokwa na hayo maji kinamwajibisha awe akachukue udhu. Wala yujibu alghusl, ijapokuwa hapaswi mtu huyu kwenda kukoga. Wa huwa ijma'un, na masala haya kwamba aliyotokwa na madhi anachukua udhu wala hapaswi kukoga ni masala ambayo ni mujma'un alaihi, wanawachuoni wamekubaliana, walaisa bainahum khilaf, wala hakuna baina ya wanawachuoni khilafu ya aina yoyote. Fi baadhi alfadhi alhadithi inda al-Bukhari, baadhi ya matamshi ya hadithi hii yaliyoko kwa Bukhari nambari 178, fastahyaitu an as'ala Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam. Ali anasema niliona haya, nilijisikia haya kwenda kumuuliza Mtume wa Allah, rahma na amani ziwe juu yake.
Wa fi lafdhi Muslim na kwa matamshi ambayo yako kwa Imam Muslim nambari 303, limakani Fatima. Muslim riwaya yake imeongeza limakani Fatima, nimeona haya kwenda kumfesi Mtume kumwongelesha uso kwa uso, kwa sababu kunayo nafasi ya binti yake Fatima katikati hapa, mimi baina yake na Mtume kunayo Fatima ambayo ni mwana wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na ni mke wangu. Kwa hiyo kwenda kuuliza mambo yanayohusiana na uchi kwa mkwe wangu, nikaona haya, ikawa hakwenda kumuuliza yeye kama yeye, bali akawa ni mwenye kumtuma sadiki yake ambayo sahibu wake wa karibu, Bwana Al-Miqdad. Miqdadi ndiye aliyeenda kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa Mtume wa Allah rahma na amani ziwe juu yake, akamuuliza na akamjibu kwamba huyu mtu anatakikana akatawaze. Falhayau huwa alladhi mana Aliyan radiyallahu anhu min an yushafihahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bihadha sual. Haya, uso anasema Waswahili umeumbwa na haya. Sasa kilichomkumba Ali kuto kumfesi Mtume sallallahu alaihi wasallama uso kwa macho kumuuliza kuhusu masala ya kutokwa yeye na madhii na ni mambo yanayohusiana na uchi uchi, akaona haya ndio iliyomnyima na ikamzuia, akatumia mlango mwingine kumtuma sahibu yake aende kwa Mtume wa Allah akahoji na akapate hukumu ya kile kinachomsibu, ili aweze kuwa na amani kwa maisha yake ya kiibada ya kila siku. Jambo tunalojifunza lingine, fihi qabuli khabarul wahid. Hapa tunapata kwamba katika mapokezi tukiwa na mtu mmoja mwadilifu mwaminifu, tunaweza tukapokea habari yake na ikawa habari hiyo tunaifanyia kazi katika maisha yetu muda wa kuwa huyo mtu ni Muislamu, kama ilivyokuja habari ya Miqdadi aliyoipokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na habari hii tukawa tunaifanyia kazi hadi leo, hadi kusimama kiyama. Wal amalu bihi fi mithli hadhihi al-umur, yani habari ambayo inahusiana na mambo kama haya yanayofanana na udhu, kutengukwa na udhu, ni vitu gani ambavyo ni vya wajibu katika udhu au vinatengua udhu au ni suna za udhu na mfano wa hukumu kama hizi. Jaa fi ihda alfadh Muslim lihadha alhadith, imekuja moja ya matamshi yaliyomo katika Sahihi Muslim ya hadithi hii. Mtume sallallahu alayhi wasallam amemwambia Ali au amemwambia Miqdadi, aghsil dhakaraka watawadda, ukikutwa umetokwa na madhi, kijana umefikwa na hiyo hali, basi kinachokupasa kosha utupu wako na kisha chukua udhu. Ni sawa na mtu ambaye ameenda haja ndogo, kinachompasa atakosha utupu wake, kile kilichomtoka kanasafisha sehemu hiyo, alafu kisha anaenda kuchukua udhu. Warada fi baadhi alfadhihi aidan, na hadithi hii imekuja katika baadhi ya matamshi yake, waghsilil unthayaini, na endapo binti ametokwa na haya maji, basi na yeye kinachompasa hakuna kinginecho kigeni, bali na yeye atakosha utupu wake na kisha atachukua udhu na ataendelea kufanya ibada kama kawaida. Ndugu mtazamaji, tuna dakika moja kama sio sekunde kadhaa, na malizia kipengele hichi alafu kisha tunaenda mapumziko mafupi biidhnillahi tabaraka wa taala. Faqad dalla hatani riwayatani ala wujubi ghasli dhakari wal untha. Riwaya hizi mbili zimeonesha kwamba ni wajibu kwa mtu aliyotokwa na madhii, iwe ni mwanamume au mwanamke, kukosha tupu zao.
Waludhu baada dhalika, na kuchukua udhu baada ya hivyo. Kwa hiyo mtu asija akahoji je, mwanawake nao wanapatwa na kutokwa na madhi? Eiwa, naam, kwa sababu ni wanadamu, wanahisia kama walizo nazo wanaume. Lianna almadhiya makhrajuhu makhraj albauli, kwa sababu madhi sehemu yanakotokea ndio ile ile inakotokea haja ndogo kwa mwanamume na kwa mwanamke. Walima yati min riwayatin Abi Dauda fi lfaqara sabia, na inshallah tunaendelea kuifafanua hadithi hii tutakapofika kipengele cha saba tutakuja kuelezea zaidi biidhnillahi tabaraka wataala. Tuende mapumziko mafupi, alafu kisha tutarejea tena kuendelea kuifafanua hadithi hii adhim ya Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wa arda. Na mpenzi mtazamaji, tunarudi tena kwa mara nyingine baada ya mapumziko mafupi. Kama tulivyoelezea hapa, tunakuta kwamba al-amru bighasli dhakari wal unthayaini dalilun ala najasati almadhi, kule kuja amri ya kukosha mwanamume utupu wake au mwanamke kukosha utupu wake ni dalili ya kuwa kile kilichomtoka ni najisi ambayo ni madhi. Walakin baadhu ulama qal, lakini baadhi ya wanawachuoni wanasema yufa an yasirihi limashaqqati taharruz minhu, inasameheka baadhi inasameheka kile kinachomtoka mwanamume au mwanamke miongoni mwa madhi kikiwa ni kiduchu, kama sio lugha rasmi, kikiwa ni kichache, kwa sababu itakuwa ni mashaka kama mtu ana tatizo hili, sio tatizo bali ni ana hali hii kwamba yeye wakati wote anatokwa na madhi. Sasa itakuwa ni uzito katika hali yake hii kutia udhu kila wakati na kusafisha utupu wake kila wakati. Wakasema ikiwa inatoka kidogo basi anasameheka, ana swali na hana chochote anachotakiwa kukifanya. Annahu la yakfi fi taharati min almadhi alistijmaru. Tunapata hukumu nyingine kwamba haitoshi kujitwaharisha kutokamana na madhi kutumia udongo, kutumia jiwe, kutumia mchanga, kutumia mithili ya kitu kikavu kama hizi tishu, hengachifu na kitu kikavu ambacho kinaweza kikafyonza na kukausha ile sehemu. Bal la budda min almai, hamna budi akutumia maji. Wadhalika wallahu a'lam liannahu laysa min alkhariji almu'tad kalbauli, kwa sababu hii haya madhi hayapo katika sifa ya kile cha kawaida kinachotoka kama ilivyo haja ndogo. Na ndio maana Mtume swalla salama katika riwaya tuliyoiona amesema yaghsilu dhakarahu wa yatawadda, atakosha utupu wake au wa unthayaihi na uke wake, na kisha atachukua udhu. Jambo lingine ambalo tunajifunza kupitia hadithi hii, dhahaba alhanabilatu wa baadhu almalikiya, wanaonelea wanawachuoni baadhi ya wa madhhabu ya alimamu Ahmad bin Hanbali na baadhi ya madhhabu ya Imamu Malik ila wujubi ghasli dhakari kulli, kwa yule anayetokwa na madhii basi anapaswa kukosha utupu wake wote, wal unthayaini min khuruji almadhi, na utupu wake wa kike kutokamana na kutokwa madhi, anatakana akoshe sehemu yote. Mustadillina bihadha alhadithi, kwa kutolea Dalili hadithi hii wa riwayatihi athabita, na riwaya yake iliyothibiti, faqad sarahat bighasli dhakari wa huwa haqiqatun yutlaq alayhi, na riwaya iliyokuja imeweka wazi anachopaswa kukifanya mtu huyu anayetokwa na madhi mara kwa mara. Mtume swalla salam anasema atakosha utupu wake. Ametumia tamko la kukosha, hajatumia tamko lingine ambalo linaweza likawa na maana nyingine isiyokuwa ya kukosha. Walima jaa fi riwayati Abi Daud, na riwaya iliyokuja kwa Abi Daudi nambari 208, faqala yaghsilu dhakarahu wa unthayaihi wa yatawadda, atakosha mtu huyu utupu wake wa kiume na utupu wake wa kike, na kisha atachukua udhu wake, na hiyo ndio itakuwa ni hukumu ya yule ambaye anafikwa na kutokwa na madhii mara kwa mara. Ndugu mtazamaji, kumbuka kwamba tuko katika darsa ya Bulughul Marami, na kama ndio kwanza unaungana nasi, hii ni darsa ya Bulughul Marami inayokujia kila siku ya Jumatano, siku na wakati kama huu wa leo, baada salatul asiri kwa majira ya Afrika Mashariki. Na kama ni kwanza unaungana nasi, basi hebu tuwe sambamba na hapa tunaingia hadithi nambari 64, na huwa kwa kawaida tunasoma hadithi matini na kisha kuisherehesha na kuifafanua. Na hapa ni kuombe tuwe sambamba. Kama ulikisogeza kitabu basi hebu kishike vizuri tuweze kuisoma hadithi hii mimi na wewe. Qala almuallifu rahimahullahu ta'ala wa rahimana jami'an. Wa an Aisha radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam qabbala ba'da nisaihi thumma kharaja ila as-salati wa lam yatawadda, akhrajahu Ahmadu wa dha'afahu al-Bukhari. Kutoka kwa Aisha, mama wa waumini huyo, kipenzi na mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qabbala ba'da nisaihi, Mtume wa Allah rahma na amani zimshukie juu yake alibusu baadhi ya wake zake, kwa lugha nyingine alikisi baadhi ya wake zake. Thumma kharaja ila sala, kisha kwa baada ya kitendo hicho akatoka kuelekea sala, wala yatawadda, kamwe hakuchukua udhu, kuonesha kwamba labda kitendo cha kumbusu mke, kumkisi mke kinaweza kikatengua udhu, bali hakikumtengua udhu, naye akaenda kuswali. Akhrajahu al-Imam Ahmad, amefanyia takhriji hadithi hii al-Imam Ahmad, wa dha'afahu al-Bukhari, na al-Imam Bukhari ameidhofisha hadithi hii. Alhadithu dhaifu wa minhum man qawahu wa sahahahu, hadithi hii ni dhaifu japo wapo wanawachuoni walioipa nguvu na kuisahihisha. Qala Ibn Hajar fi Talkhis, Imam Ibn Hajar al-Asqalani anasema katika Talkhis, alhadithu ma'lula, hadithi inayo illa. Dhakara illatuhu Abu Daud, ameitaja ila yake Abu Daud wa Tirmidhi wa Nasai wa Daraqutni wal Baihaqi wa Ibn Hazmi, wa qala la yasihhu fi hadha albabi shay, na akasema haisihi katika mlango huu chochote. Qala Tirmidhi, al-Imam Tirmidhi naye akasema sami'tu al-Bukhari yudha'if hadha alhadith, nilimsikia al-Imam Bukhari anaidhaifisha hadithi hii. Wa Abu Daud akhrajahu an tariqi Ibrahim at-Tamimi an Aisha, na Abu Daud amefanyia takhriji hadithi kutoka kwa njia ya Ibrahim at-Tamimi an Aisha, walam yasma'u minha shay, na ile hali hakupatapo kumsikia chochote Aisha. Fahuwa mursalun, ni hadithi ambayo ni mursal. Waqala almusannifu ruwiya an asharati awjuhi an Aisha wa awradaha al-Baihaqi fi al-khifayati wa dha'afaha. Imepokelewa kwa aujuhi nyajihi 10 na zaidi kutoka kwa Aisha, na pia Al-Baihaqi ameiorodhesha hadithi hii ni katika khilafiyati wa dhaafahu, na akawa ameidhoofisha. Waqawa alhadithi jamaatu min al-aimma, na wameipa nguvu hadithi hii baadhi ya kundi la wanawachuoni. Minhum Abdul Haqi, mmoja ya hao ni Abdul Haqi. Waqala la a'lamu lahu illa, na akasema mimi sitambui Asijui kama ina kasoro. Waqala Zailaiyu naye akasema sanaduhu jayyid, sanadi yake ni jayyid. Wasahau Ahmadu Shakir wal Albaniyu, na Imamu al-Albaniyu ameisahihisha hadithi hii. Hasa tuje katika maneno mageni ambayo yanatumika au yaliyotumika katika hadithi hii. Qabbala takbilan, neno qabbala imetokana na takbilan. Wal ismu alqubla jamuhu qubla, qublu, wingi wake ni qublu, mithlu ghurfatun wa ghirafun. Wal qublatu huna, na neno qubla huna allathmatu ala alfami, ni kugusa kwa kutumia mdomo. Sasa inategemea umegusa wapi. Sasa huko ulikogusa, kitendo hicho cha kugusa mdomo wako mwili wa mwingine, basi ni kukisi au kubusu kwa lugha ya Kiswahili. Baadhu nisaihi, baadhi hiya Aishata riwayat alhadithi, ni Aisha rawiyat alhadithi, ambayo ndio mpokezi wa hadithi hii radhiallahu anha, ndio aliyokisiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqad akhraja Ishaqa fi musnadihi, amefanya takhriji Ishaqa katika musnadi yake na juzu ya pili nambari 172, an Urwata an Aishata anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qabbalaha wa qala innal qiblata la tunqidhul wudu. Mtume alimkisi alafu kisha akaweka wazi kumtoa shaka, hakika kukisi na kupiga busu wala hakutengui udhu. Fiqhi na hukumu ambazo zinapatikana kupitia hadithi hii ya Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa arda. Dhahiru lhadithi yadullu ala anna taqbila almar'ata wa lamsiha la yunqidhu alwudu. Dhahiri ya hadithi inaonyesha kubusu mwanamke au kumgusa haimtengui udhu yule aliyebusu wala yule aliyebusiwa. Wa huwa al-asl, hii ndiyo asili. Walhadithu muqarrirun lihadha al-asli min adami alwujub, na hadithi inakiri na kuthibitisha asili hii min adami alwujub, pasina kuwajibisha. Lakin alhadithi muaridun bil ayati alkarima, hadithi kwa baadhi ya mitizamo ya wanaochuoni wanaona kwamba inapingamana na aya Allah alivyosema, au lamastumun nisa, au mki wagusa wanawake. Walamsu alhaqiqi fil yadi, wanasema neno maana ya lamsi kitumika uhakika wake ni kutumia mkono. Wa idha wujida ihtimalu iradatul jimaa, ni japokuwa inaweza ikawa ina maana ya kukusudia kukutana kijinsia. Faqiraatu au lamastum, na qiraa ya kuondosha mada kwenye lam au lamastum dhahiratan fi mujarradi lamsi liyadi, inakuwa ni dhahir yenye kuonesha kwamba ni kitendo chutu cha kugusa kwa mkono. Wal aslu ittifaqu maana alqiraataini, japokuwa asili maana zote mbili zinaafikiana. Wal afdalu huwa hamlu hadha alhadithi ala taqbili lam yusahibuhu shahwa, na iliyo bora katika maana nzuri ni kuifanyia kazi hii hadithi ya kubusu ni kule kubusu ambako hakujafungamana na matamanio. Wa inama huwa takbilu mawaddatin wa rahma, isipokuwa inayokusudiwa hapa ni ile mtu kubusu kwa namna ya mapenzi, kuonesha kwamba ana mapenzi na yule anayembusu na pia ana huruma na yule anayembusu, na sio kwamba anatamani sasa wakutane kijinsia. Hii haina maana hiyo. Wa hadha naw'u min al-lamsi qad taqarrara adamu naqdhihi lilwudu, na maana hii ya kwamba mtu anambusu kwa maana ya kuonesha mapenzi juu ya huyu anayembusu na kuonesha huruma kwa huyu anayembusu, hili ndiyo maana ambayo imefidisha kuto kutengua udhu. Walima jaa fi dhilal litakufu rijlaiha, walima jaa, na kile ambacho kimekuja katika mapokezi, anna Aishata, hakika ya Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa arda, namati mu'taridan, alilala akiwa amepinda kwa sehemu ambayo anaswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fi musalla nabii sallallahu alaihi wasallam. Fa idha arada an yasjuda fi dhalamin, Mtume alikuwa akitaka kusujudu ile hali alikuwa anafanya ibada usiku. Sasa akitaka kusujudu kwa sababu ni kiza, anakutana na mwili wa Aisha, anamsogeza kwa mkono wake na anaendelea kufanya ibada. Na lau ilingelikuwa kugusa mwanamke kwa kokote kule kunatengua udhu, basi angelitenguka udhu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa inaonyesha kwamba Mtume alikuwa hamgusi kwa matamanio, na bali alikuwa anamgusa ili apate sehemu ya kusujudia. Rawahu al-Bukhari, hadithi amepokea Imam Bukhari nambari 375 na Muslim nambari 512. Walamsu dhatuhu laisa naqidan, ile kitendo cha kugusa tu dhati yake si yenye kutengua udhu, walakinahu madhinatu khuruji naqid, isipokuwa inakuwa ni kama vile sababu ya kutoka kile kinachotenguza udhu. Kwa mfano ni hivi, mtu akimgusa mwanamke kama atashikana shikana na mwanaume mwanamke, au mwanaume kushikana shikana na mwanaume, inapelekea kile kinachosababisha kutenguka udhu kumtoka, ambayo ni madhi au mani. Sasa ikikisha mtoka kule, hicho ndicho kinachotengua udhu. Lakini kule kumshika mwanamume mwanamke au mwanamke kumshika mwanaume si tu mujarrad wa kushika unatengua udhu, bali ni pale ambapo inakuwa ni sababu ya kupelekea kwenda kutenguka udhu. Fayabqa lamsu almu'tadu almujarradu an shahwa ala asli adami naqi, itabakia kwamba kule kugusa tu kwa kawaida ambako hakujafungamanishwa na matamanio hakutenguzi udhu. Ala fardhi ndugu mtazamaji, naona ananiashiria mwongozaji wa kipindi hapa kwamba dakika zimeshayoyoma, hivyo niishie hapa na nikwambie kwamba biidhnillahi tabaraka wa taala tukutane nami tena insha Allah biidhni arrahmani, siku na wakati na sehemu hii ya Kishki TV. Na kama hauja subscribe basi hebu bofya hapo kwenye sehemu iliyoandikwa subscribe na kisha uende kwenye kulike ili ikujie kila kinapoingia kipindi live hewani, nawe uweze kupata moja kwa moja na pasina kukosa kipindi chetu. Wa ila huna aqulu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.